Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 7 ya mwezi wa 11, siku ya Jumapili. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kukaribishe kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadha za kutupia jicho namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika katika kurasa zake za mbele. Mimi naitwa Shehani Mzaina, hii ni TOKAZAMANI TV. Asante kwa kuendelea kuwa pamoja na sisi, na moja kwa moja tuanze udukuzi Jumapili leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo lenyewe. Habari iliyopewa kipaumbele Jumapili leo ni Dr. Mwinyi ajivunia mafanikio mwaka mmoja pamoja na COVID-19, uchumi umekuwa kwa kasi asilimia 4.35, ukusanyaji wa mapato umefikia shilingi bilioni 710.8, idadi ya watalii imeongezeka kufikia 330,000, barabara ya Chake Chake Wete yajengwa kwa bilioni 23.5, misingi ya amani, umoja, mshikamano yaendelezwa, huduma za jamii na uwekezaji zaimarishwa. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika ukurasa wa pili. Ajipanga kuingiza katika uchumi wa Zanzibar bilioni 460, habari katika ukurasa wa tatu. Samia ampa kongole, habari katika ukurasa wa pili. Bunge laridhishwa na kasi ya mabadiliko ya Dr. Mwinyi, habari imeandikwa katika ukurasa wa tatu wa gazeti Habari Leo. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Habari Leo, ukiwa umepambwa na picha ya Dr. Mwinyi akiwa anahutubia. Jicho letu ni katika gazeti Mwananchi Jumapili leo, lenyewe limeandika Kinana Karume waeleza mazito, Karume afunguka masikitiko yake kwa SUK alivyoiasisi na Maalim Seif. Kinana afichua alivyoambiwa na Seif, ataka utafiti kwa aliyoyapitia. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu wa gazeti la Mwananchi. Mwananchi limeandika mwaka mmoja Ikulu, Mwinyi ataja yaliyomtikisa alivyofanikiwa. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Polisi Tanga ya upata mguu wa maiti ya mlemavu wa ngozi. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika kurasa za ndani za gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika Samia ateta kwa siri na makatibu, habari katika ukurasa wa tatu. Wanaotumia mvuke kwa kusafisha uke hatarini, habari imeandikwa katika ukurasa wa 14. Mume akodi watu kuua mkewe auawa yeye kwa shilingi milioni 2, habari imeandikwa katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika uchambuzi bunge ilivyochukua sura mpya na kuibana serikali mawaziri, habari imeandikwa katika ukurasa wa 8 na ukurasa wa 9 wa gazeti Mwananchi. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tukiachana na gazeti Mwananchi, tutazame sasa gazeti ya Nipashe Jumapili ya leo. Nipashe habari iliyopewa kipaumbele ni ripoti maalum, binti mtumiaji shisha asimulia ilivyomponza, fundo moja ni sawa na sigara 200, anika hatua tatu akianza na bangi. Habari inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti Nipashe. Dr. Mwinyi asema mwaka wake Ikulu ulikuwa mgumu, habari katika ukurasa wa pili. Auawa kikatili, macho yatobolewa, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti Nipashe. Nipashe limeandika mguu wa mwenye ualbino wapatikana, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. HESLB yafungua dirisha la rufani, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Hospitali yalia na uhaba wa watumishi, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Nipashe. Nipashe limeandika mchakato wa ukarabati wa jengo lililoungua Kariakoo waanza, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Lakini Nipashe limeandika Harmonize bando lenu ila potezeeni, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Nipashe. Nipashe ya michezo limeandika Yanga Sports Club yamtaka Chama, habari katika ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tukiachana na gazeti Nipashe, tutazame sasa gazeti Mzalendo. Mzalendo Jumapili ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Mwinyi baba lao Zanzibar, aeleza namna Rais Samia alivyompa ushirikiano mkubwa katika kuongoza, amshukuru kuipa Zanzibar shilingi bilioni 230 za IMF. Hapa mambo kadhaa yameguswa: fedha za IMF, uvuvi, mkopo mpya, onyo kali. Haya ni mambo ambayo yameguswa na Dr. Mwinyi kwa urefu zaidi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti Mzalendo. Mzalendo limeandika Rais Samia ataka Mafunzo ya uongozi CCM kuwa endelevu, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti la Mzalendo limeandika Nape diaspora waibua mafanikio makubwa diplomasia ya uchumi, habari katika kurasa za ndani za gazeti la Mzalendo. Mzalendo limeandika afa akiwa chumba cha ibada akisali, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Mzalendo. Na hivi ndivyo ambavyo imeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Mzalendo. Pata nakala yako ya gazeti Mzalendo Jumapili leo iweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Mikononi mwangu ninalo gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako lenyewe limeandika ujumbe mzito ni Rais Samia kwa Watanzania kupitia Wazanzibari mwaka mmoja wa Rais Mwinyi, awataka kushikamana, kushirikiana na kujenga Zanzibar, aunga mkono kauli mbiu ya Dr. Mwinyi yajayo yanafurahisha, habari katika ukurasa wa 4. Gazeti Jamvi la Habari limeandika mguu wa albino ulioibiwa kaburini upatikana, habari katika ukurasa wa 5. Dr. Mwinyi aitaja korona changamoto mwaka mmoja madarakani, habari imeandikwa katika ukurasa wa 5. Hospitali ya Rufaa Iringa yakanusha uvumi uhaba wa dawa, habari katika ukurasa wa 5. Gazeti Jamvi la Habari limeandika Ummy atoa maagizo kwa uongozi wa mkoa Dar es Salaam, habari imeandikwa katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa ni wakati wa kutazama habari za michezo na burudani katika magazeti ya michezo siku hii ya leo. Tuanze kwa kulitazama gazeti Mwanaspoti katika ya michezo na burudani lenyewe limeandika Nabi, uchawi wangu ni huu, star kizingua inakula kwake, chuma hiki hapa ni Mhispania, pasi nyingi, rekodi zake balaa, Barbara afunguka. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika Taifa Stars mzuka mwingi, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Geita Gold hesabu zipo Msimbazi, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Big match leo Jumapili, Premier League, West Ham United versus Liverpool saa 1:30 usiku uwanja wa London. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti, na hivi ndivyo umeandika ukurasa mbele wa gazeti Mwanaspoti. EPL leo Jumapili, Everton versus Tottenham saa 1 kamili usiku. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Sport Extra Jumapili leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kwa kocha huyu Simba Vilio basi anahusudu soka la kushambulia kama nyuki zinapigwa tiktaka kwa Mkapa mpaka mshangae. Anatokea Real Madrid, apewa miaka 2. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Sport Extra. Sport Extra limeandika ishu ya Chama kutua Yanga, Engineer Hersi asema hakuna wa kuzuia. Baada ya kuanza kwa kusuasua, Mo Dewji afanya jambo Simba. Jambo gani hilo? Kurasa za ndani za gazeti la Sport Extra limeandika kwa urefu zaidi ya Ucho Fei Toto ana balaa, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Taifa Stars kuna nafasi ya kufuzu kombe la dunia, habari katika kurasa za ndani. Man U yapigwa tena nyumbani 2-0. Hii ni mechi dhidi ya Manchester City iliyopigwa hapo jana, na katika ratiba hapa AC Milan versus Inter Milan ni Jumapili saa 4:45 usiku. West Ham United versus Liverpool ni saa 1:30 usiku siku hii ya Jumapili. Pata nakala yako ya gazeti la Sport Extra ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na kufika hapa tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Mimi naitwa Shehani Mzaina, asante kwa kuendelea kuwa pamoja na sisi. Usisahau kuacha mawazo yako kwenye comment hapo chini, lakini pia Facebook, Instagram pamoja na Twitter tunatumia jina la Toka Zamani TV. Kama wewe mpya, basi usisahau kutufollow huko.